Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafichulie siri nyingi zimejificha na kwa nini dhambi zinafanyika. Ni kwa sababu watu wengi hawasomi Agano ya Kale. Maandiko ya Agano ya Kale wanayapuuzia. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mchawi aishi. Maana yake ni kumuondoa. Hakuna andiko lingine nasema muache mchawi aishi. Andiko lingine ukisoma Agano Jipya nasema usiue, si ndio? Lakini hawajasema mchawi umwache aishi. Hicho ni cha kwanza. Ndugu yangu, ukisoma Agano ya Kale litakufunza vitu vingi, utaelewa vitu vingi. Mimi napenda sana kusoma Agano ya Kale kwa sababu inaelimisha sana. Ukisoma Agano ya Kale utaona ukifanya hiki ni dhambi, hiki ni dhambi. Lakini siku hizi wengi wanasoma Agano Jipya, watasema mimi nikifanya dhambi haina shida, nikiwa mchawi haina shida, kwa sababu hakuna mtu ataniua nini. Agano ya Kale inaonyesha vizuri. Ndio maana siku hizi wana wa Mungu msitazame eti oh, kwa nani wachawi ni wengi nini. Ninyi mnawatetea watenda maovu, mnawatetea, mnatetea maovu. Unaona? Ndio maana Mungu amekasirika. Watu wengi unakuta wanaomba hawabarikiwi, wanafunga na kuomba hawabarikiwi, wanaendelea kutetea maovu wakati tungekemea. Sasa kama maandiko ya Agano ya Kale mnapuuzia, na ndio vinatuonyesha jinsi gani Mungu ameumba Adam, jinsi gani Mungu amesema ya kwamba dunia iwepo ikakuwepo, mambo kama hayo. Sasa kama unayapotezea, je, utajua umetoka wapi? Umeumbwa na nani? Nani aliyekuumba? Wengi sana wanasoma Agano Jipya. Agano ya Kale wanasema ni ya zamani. Na maana kuna Mungu wa zamani na wa sasa. Kuna andiko Mungu amesema ameandika, baadaye anajibadilisha. Ndugu yangu, ndugu zangu, tuwe makini. Kuanzia leo msome Agano ya Kale, muijue vizuri, muone inaonyesha vizuri mabaya na mazuri. Siku hizi wachawi wamekuwa wengi, wakati Biblia imeandika ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Inamaanisha nini kwako? Maana yake ni kuondoa. Hey, zamani walikuwa serious. Walikuwa serious kwa mambo ya Mungu, walikuwa serious. Inabidi sisi tuwe serious, usibembeleze. Na hakuna andiko Mungu amebadilika eti ya kwamba ukimwona mchawi usimwache, usimuue. Hapana, mnionyeshe andiko. Andiko tu linasema kwamba usiue, usifanye hivi, usihukumu, si ndio? Sasa lile andiko usimwache mwanamke mchawi aishi, nani aliandika? Ina maana aliyoandika amekosea. Angalia siku hizi wachawi ni wengi. Wachawi ni wengi, wanayetesa watu. Unaona? Na kitu kingine nataka niwaambie, ukitafuta matajiri, matajiri ni wachawi. Kwa macho utaona ni matajiri, lakini kiulimwengu kivyao ni matajiri, kwa sababu mchawi yoyote ukimfumania, ukimkamata, anajaribu kuonga hela. Au usiseme iwe siri ya mimi na wewe, taja kila hela yoyote unayotaka. Unajua kwa nini? Wachawi anavyokuharibia maisha yako, nyota yako, yeye ndo anapata mshahara, yeye ndo analipwa, yeye anaingizia. Hata wazazi wanavyokuwa wachawi, wanaloga watoto wao, hawalogi wakufe, wanawaloga wateseke, wakose amani. Unaona? Sasa mama mzazi au baba mzazi akiwa ni mchawi, jinsi anafanya, atakuja kukuambia, bwana, mtoto wangu naona umeteseka, chukua hii itakusaidia. Kumbe amekupa uchawi. Mwisho wa siku utaanza kujisema, kujigamba, mimi nalindwa, mimi nina nguvu. Hizo ni nguvu za kichawi, nguvu za shetani. Sasa mimi na wataarifu hivi, ndugu yangu, we mchawi, mahali ulipo, mimi nasoma Agano ya Kale. Nasoma Agano ya Kale. Mimi sitobembeleza wachawi, ndugu yangu. Mimi sibembelezi wachawi. Sibembelezi wachawi. Mungu akiniruhusu nikutaje, nitakutaja. Nitakutaja. Mimi sibembelezi mapepo, mimi sibembelezi mizimu, mimi sibembelezi ma-alien, mimi sibembelezi mambo ya ukoo, mimi sibembelezi shetani. Mimi ndio Prophet James Ndayishimiye. Mimi nasoma Agano ya Kale. Mwisome vizuri, msipotezea.
Kwa sababu ukipoteza agano ya kale, sijui utaelewaje, sijui utamuelewa Mungu kivipi wakati unapoteza agano ya kale. Na hili linatuonyesha vimekuwa hivi. Watu wengi wanasema wao vile ni vya zamani. Ina maana kuna Mungu wa zamani na wa sasa. Ingekuwa hivyo, hiyo agano la kale wangeitoa ikabaki agano jipya. Lakini kwa nini imebaki? Ili utufundishe tuelewe. Ndugu zangu, amkeni. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, nitaendelea kuwaonya. Mimi cha kwanza tena narudilia, cha kwanza, mimi sibembelezi mchawi, sibembelezi waganga wa kienyeji, sibembelezi watu wa Freemason. Mnisikie vizuri. Sibembelezi mizimu, sibembelezi mapepo, sibembelezi ma alien, sibembelezi shetani. Ndio mimi hapa. Wapige chini na juu kunivamia, wanafanya mikutano. Wananifanyia mikutano ya kunitoa, ya kuniua, lakini hawatoweza, wanapoteza muda. Mimi nalindwa na Mungu. Nalindwa na El Elyon, God Most High. Jiulize kwanza, wamejaribu kuniua tangu sijazaliwa. Wamenitoa kafara tangu sijazaliwa. Nimezaliwa vile vile wakajaribu kunitoa kafara ikashindikana. Wamenitupia yani vitu vingi. Usiku kucha nilikuwa napigwa na wachawi. Mara naamka nakuta mwili wote wamenikatakata. Sasa jiulize, sasa hivi nina miaka 30 na kitu. Kwanza sijazaliwa, wananivamia, wananivamia hadi leo. Hawachoki. Shetani hachoki ndugu yangu. Ndio maana paswa tuwe tunakemea kila siku. Na tuwe tunashukuru Mungu kila siku. Na tuwe tunakemea dhambi. Tusikaribishe dhambi. Mimi naishi kwa neema ya Mungu. Naishi kwa neema ya Mungu. Mungu aliye hai ndio ananipigania mimi. Wachawi wote duniani wakikusanyika wote, wanajifanya mkutano, mimi naviona na waonea huruma kwa sababu wanatapatapa. Wanauliza waganga wa kienyeji wa aina yote wanivute sijui nini na nini, wananiangalia kwa kioo hivi na hivi, mimi nawachungama tu. Usiku kucha wananivamia, wanakuja kwa kila njia yoyote, wanajigeuza kila kitu, lakini mimi nawachungama tu, nawaonea huruma. Ninyi nawaonea huruma. Mimi sitowabembeleza ninyi wachawi. Ninyi mnayemtumikia shetani, sitowabembeleza. Ni mimi. Sasa nawaambia kuanzia leo msalende. Wote wanaonivamia, wanaonijaribu waje kuniomba msamaha mimi. Kama sio hivyo, mtaenda kuteseka. Mtakosa amani. Siku hizi mabilioni ya watu wanakosa amani kwa juu yangu kwa sababu hawaniwezi. Wanajaribu jinsi gani ya kunikamata, ya kuniua, lakini haiwezekani. Nalindwa na Mungu, sio kwa uwezo wangu. Nimefunikwa na damu ya Yesu aliyomwaga msalabani. Najivunia Mungu niliyo naye. Najivunia kile nilicho nacho. Najivunia kile nimebeba. Sasa wewe mchawi unayenitazama, wewe mtu wa Freemason, wewe mganga wa kienyeji unayenijaribu, simamisha. Lazima usalende, uniombe msamaha, nitakusamehe. Maadui zangu wote nimewasamehe kwa sababu hawaniwezi. Wanapoteza tu, wanapoteza hela zao za kwenda kutafuta waganga wa kienyeji, kununua uchawi, kuja usiku, mchana kunijaribu. Wanapoteza hela na muda. Siku hizo wanafanya mikutano kila aina, hawaniwezi. Na shetani hawezi kuwaambia kama mimi nalindwa na Mungu, kwa sababu shetani anataka kujifanya Mungu wa dunia. Ndio maana mnaendelea kupoteza hela zenu, mnaendelea kupoteza muda wenu. Oh, haleluya! Hii kerebos. Kwa siku ya leo sasa kuna watu wengi wamevamiwa. Wanavamiwa na wachawi, wanavamiwa na nguvu za giza. Nataka niombe, lakini mimi naomba kwa lugha ya Kirundi. Mana yacu Mana ugira neza nyaguhora ku ngoma mwene ubasha mwene ubushobozi. Ere Elyon God Mose High. Ndagusaba data buja kuno munsi muri kano gatondo kano munsi muri Amerika kuri no video mpejeje gukora ndagusaba bashikire bose. None data buja mwene ubushobozi, ndirukanye inguvu z'abadayimoni, ndirukanye inguvu z'umwijima, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'abadayimoni, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'abarozi, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'abapfumu, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'imizimu, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'ivyakera, ndasambuye ndamenagwe ndaturi inguvu z'abamugwa Satani mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana. Ere Elyon God Mose hai, ndagusaba naye kwiyerekana. Hari abafashwe, hari abari mu bigeragezo, hari imitima yabo yaboshwe. Mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana, ndasambaguye, ndabohoye, nduguruye Data buja imitima yabo ikera bose iyerekane Mwami, nkuko wiyerekanye muri Isirayeli, nkuko wagendeye Isirayeli, abakuririye n'abagutabaje warabatabaye. None Data buja mwene n'ubushobozi, raba isi tubayemwo, n'isi y'amaganya, n'isi y'umuruho, n'isi y'umubabaro. Muri yasi wa Satani agomba kwigira Imana. None ubwo no munsi n'aya masaha ndirukanye ibitavuga izina ryawe, ugendagenda Databuja abagwaye bose ubakize, abarusha baruhure, abaremerewe Databuja. Hari abagiye mu bitaro babwiwe ntibazokira kubera za nguvu za Satani. None ubwo no munsi n'aya masaha mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana, ndagusaba n'umuriro wo gutongora wa muriro wategura wa Satani wo muri Gehonomu, wo gutongora ibitavuga izina ryawe, wo gutongora inguvu z'abadayimoni, wo gutongora inguvu z'umwijima, wo gutongora inguvu z'abarozi, wo gutongora inguvu z'abapfumu, wo gutongora inguvu za wa Satani mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana. Ndagusaba batwikiriza amaraso washishe ku musaraba i Goligota, ndagusaba bakize kugira ngo bazogushingira igishinga ntahe. Nyaguhora ku ngoma mwene ubushobozi, uri Imana wumva, uri Imana nyamana, uri Imana bayari. Wewe no munsi n'aya masaha ndagusaba bagendere abatakuzi bakumenye. Ndagusabye nizera kugiye kubikora, ni ku izina ryawe ryera, amen. Wana wa Mungu aliye hai, niwatakie siku njema.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.